لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.
Ni saa 7:30 usiku hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, tukiwa hapa na lengo kubwa la kuwa hapa ni kuwasindikiza wale washindi wa tiketi za hija waliojishindia tiketi hizo katika mashindano makubwa kabisa ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani Tanzania yanayoandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an chini ya Sheikh Uthman Ali Kaporo, mashindano yaliyofanyika tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025. Jina langu ni Hamza Shaabani Lusambo. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwasikia washindi wenyewe ambao leo wanasafiri kuelekea katika mji mtakatifu wa Makkatul Mukarrama. Lakini pia mbele yako ukiwaona hao washindi, lakini wakiongozwa na Sheikh Uthman Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, tutaweza kuongea nao, lakini pia tutaweza kuongea na Sheikh mwenyewe ana neno gani kwa Watanzania kuhusiana na tukio hili la leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, pole kwa majukumu, lakini pia tunaliona tukio zito kabisa ambalo kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tunalisubiria kwa hamu.
Niseme tu alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe vyote. Hii ni neema kubwa. Tuliahidi, si sisi peke yetu tulioahidi. Serikali ya Saudi Arabia chini ya balozi wake mpendwa aliyepo hapa Tanzania, Mheshimiwa Yahya Ahmed Okash, aliahidi mbele za watu kwamba watakaohudhuria katika mashindano ya Qur'ani tukufu yaliyofanyika katika tarehe 23, basi miongoni mwao watapata tiketi za kwenda kuhiji Maka. Leo tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tuko hapa na tuna washindi hapa walioshinda tiketi hizo, na leo hii wataondoka usiku huu na ndege ya Emirates tayari kabisa kuelekea katika mji wa Makkatul Mukarrama kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya hija. Kwa hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni neema. Watu wameahidi na wametekeleza. Wameahidi tutatoa na Mwenyezi Mungu amejalia wametekeleza. Kwa hiyo tunawashukuru sana kabisa serikali ya Khadimul Haramaini pamoja na balozi wake ndugu yetu Ahmad Akash kwa kuweza kulisimamia zoezi hili kwa ufanisi mzuri mpaka leo hii tunawasindikiza. Tunaye kijana wetu hapa Sheikh Isa, yuko Sheikh Abubakari pale na yuko Bi Khadija. Leo hii wanalala Dar es Salaam, lakini wataamka katika mji wa Jidda kuelekea katika Makkatul Mukarrama kwa ajili ya kutekeleza ibada muhimu kabisa ya hija ambayo itakayofanyika katika mwaka huu.
Watu wengi walikuwa wanahisi ni bla bla, kwa maana labda itatimia, mambo yatakuwa, lakini leo tunaona yanatimia. Unaweza ukatoa neno gani kuhusiana na hilo?
Wallahi, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Mtu akimtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu anatosha. Na sisi tunasimama katika majambo haya tukimtanguliza mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanakuta hata wale ambao tunaoshirikiana nao Nao wanakuwa na moyo mkunjufu na moyo uliokuwa thabiti kabisa kutekeleza yale ambayo yaliokuwa yanatakiwa kutekelezwa. Kimesemwa leo kinafanyika. Hakuna cha zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kufanikiwa katika jambo hili. Sambamba na hili, kwa kumalizia, tumemaliza mashindano ya Qur'ani, mashindano ambayo kauli mbiu yake ilikuwa Qur'ani ni amani. Qur'ani ni amani, ndugu zanguni katika imani. Na ndugu zetu hawa wanaondoka wanakwenda Maka, tunawaomba, tunawatuma kule mnakokwenda muende mkaiombee nchi yetu amani. Mkaiombee nchi yetu amani, kwa sababu amani ndio kila kitu. Bila ya amani hakuna. Hata haya tuliyoyapata leo tusingeweza kuyapata, kwa sababu tusingeweza kufanya mashindano. Lakini kwa amani utulivu unapatikana na neema zote zinapatikana. Kwa hiyo amani ni kitu cha kukienzi na kukitunza, ni kitu cha kukilealea. Nakumbuka hivi karibuni aliwahi kuzungumza mzee wangu mlezi wetu Daktari Abubakar ibn Zubair ibn Ali, mufti wa Tanzania, kwamba amani inatakiwa ilelewe, iengweengwe kama vile yai, kwa sababu ukiichezea amani ikipasuka kurejea tena katika hali ile ile ni ngumu sana. Tukiwa tunawasindikiza mahujaji wetu, tunatoa mwito zaidi ya kuwaomba mahujaji wetu kule wanakokwenda wakatuombee amani, lakini vile vile tunatoa wito kwa Waislamu, tuienzi amani yetu, tuishike amani yetu, tuipende amani yetu. Tunaona mazingira tuliokuwa nayo, na hivi sasa tunaelekea katika wimbi la uchaguzi. Ili wimbi linakuwa na mambo yake. Tumuweke mbele Mwenyezi Mungu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanaweza kuja na fikra au mawazo ya kutaka kututoa katika utulivu tuliokuwa nao, Mwenyezi Mungu asiwape mafanikio, wawe ni wenye kufeli, ili maendeleo kama haya, mafanikio kama haya tuweze kuyapata. Leo tunawasindikiza hawa, kesho tuwasindikize wengine, na maendeleo yaweze kuwa mazuri na mazuri zaidi. Tunatoa mwito ndugu zanguni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, amani ndiyo siri ya mafanikio, na Qur'ani inaita kitu vyote, inawaita watu katika amani. Watu wataingia peponi kwa amani. Watu wanatakiwa waishi kwa amani. Amani ndio kila kitu. Wanaondoka mahujaji wetu na ombi letu la kwenda kutuombea amani, lakini na sisi tuliobaki hapa tuzidi kuiomba amani. Mwenyezi Mungu atufanikishe katika kuiomba amani, awape nguvu zilizokuwa thabiti viongozi wetu, rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan asimame vizuri, apate muongozo uliokuwa uko mzuri, amlinde na vile viashiria vinavyoonyesha hali mbaya mbaya, ili mafanikio yawepo na amani iendelee, tuweze kutawala katika nchi yetu, iweze kutawalika nchi yetu kama vile inavyotawalika, na sisi raia wake tuishi katika mazingira yaliyokuwa yako mazuri na yanayopendeza.
Tukushukuru sana Sheikh Kaporo na Allah akubariki inshallah.
Jazakumullahu kulla khair.